Yes.
Moisey.
Yes.
Mirosong. Rosi. Moisey.
Yes.
Za utoto umecheza michezo mingi, ila kuna huu mchezo ni noma. Unajua kuna huu udogo Molisa na mwenzake, hawa walikuwa wanacheza mchezo mpaka hasira zikapanda. Umeona? Kuna hiyo mibao unaona inayotembea nyuma, nakaa kama hivi, unataja Molisa, Molisa. Twende tukauone huo mchezo.
1, 2, 3, go.
Sabi.
Yes. 1, 2, 3, go.
Eson.
No.
Moise.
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 No.
S. Zabi.
No.
Moise.
No.
Moise.
No.
Moise.
No.
Moise.
No.
Eson.
No.
Moise.
No. Orange na begin to gunanya de.
Moise.
No.
Moise.
No.
Moise.
Yes. A. 1, 2, 3, go.
Sami.
Yes.
Moise.
Yes. Talakandi be. Yes.
Moisey.
Yes.
Mirosong. Rosi. Moisey.
Yes.
Umejionea mchezo ulivyokuwa mtamu. Molisa mwenzake, hili ni bifu ni la nini? Atushei zambi, usisahau kucomment, kusubscribe na kushare. Ni kiwanda cha mahindi ambacho kiwanda hichi naona kuna michanga kama aina ya chokaa hivi inatiwa su kwenye moto su kwenye aina gani. After then mahindi yanapangwa kwenye hili dude kama la chuma fulani hivi. Kama mtu analijua anaweza akatuambia kwenye comment. Baada ya kulipanga wanaendelea kupanga yale mahindi yakiwa hayajabanduliwa magamba bado. Hapo mahindi yanachomwa yani. Ukitofautisha kwamba kuchoma su kwenye moto kwenye nini. Kwa hiyo pia ni njia nyingine. After then ile michanga tunaona kule wanakuja anatia kwenye ile gurudumu ambalo gurudumu hilo ni la chuma. Wanaendelea kutia pamoja na kusambaza vizuri huku wakiendelea kupanga yale mahindi. Kumbuka huo mchanga huwezi ukaushika. After then kama unaona ukiwa unaumimina mpaka cheche zinatoka. Bado wanaendelea kupanga mahindi. Huu mchakato unaweza ukatuambia unaitwaje? Unaona mahindi mengine ni kama haya hapo, hayo yashakuwa tayari, tena hapo safi kabisa kwa kuliwa. Huku pembeni kama unayaona, umeona? Muda huo mchakato unaendelea kupanga mahindi, na wakiwa mchanga kama hivyo mahindi yote yanafuka moshi. Hiki ni kiwanda cha mahindi, yani hapa kote wanadili na mahindi tu. Wengine wale kule tunaona wanaendelea kupanga mahindi. After then kuna hii kama aina ya mkaa uliokorogwa kwamba umekuwa mweusi kabisa, ujiuji mweusi, wanaendelea kunyunyuzia kwenye yale mahindi. Sasa sijajua ni mkaa ama ni oili, wanaendelea kunyunyuzia. Watu wapo serious na kazi kabisa. Kazi inaendelea kwenda, kiwanda kinaendelea kupiga kazi. Hicho ni kiwanda cha mahindi tu. Njia nyingine pia ya kupika mahindi au ya kutengeneza mahindi. After then ile gurudumu unaona ni tayari ama linawekwa pembeni mpaka mahindi yaive yani. Yakishaiva mambo yanakuwa fresh. Ambao naona anaendelea kutia ile chokaa. Huo bado mchakato unazidi kuendelea.
Ambao tunaona bado zile chokaa, aina ya chokaa naweza nikaita chokaa, zinaendelea kutiwa kwenye lile gurudumu na zikiwa ni za moto, zimetoka chini, zimechimbuliwa, zikiwa zinafuka moshi pamoja na cheche. Muda huu kama umekubali video hii usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Usisahau kusubscribe ili mradi ya kuibia vizuri. Kashusha zake kioo, huyo akazama ndani ya ndinga, unajua kupenya ndani ya ndinga namna gani vipi, kutulia kwanza kuchekicheki mazingira, naona wahusika hao hapo wanakuja kwa habari. Kaona hapa atafeli, inabidi akae siti ya nyuma, achukue viatu vyake, achukue vifaa vyake, aingie siti ya nyuma. Akafikiria siti ya nyuma hapa bwana watakuja kuniona, inabidi adjust siti ailaze, azame tena wapi? Azame tena ndichi nyuma zaidi, mradi kule akijificha ataonekana. Hapo mwishowe anyanyue siti ajizibe. Mwamba akanyanyua siti yake fresh. Wauni wanaulizana, kwa nini umeacha mlango wazi? Kwa nini umeacha mlango wazi? Akili huna kweli, kwa nini unaacha mlango wazi afu kuna vitu vya thamani? Hapo imeisha. Wauni bwana wakazama zao ndani. Unajua zile kwenye ndinga, mmoja akaingia siti ya kushoto, mwingine ya kulia kama kawaida. Wanataka kuanza safari. Sasa mwamba akawa anacheki bado mazingira. Hamadi anakuta mabunda ya hela, mamilioni ya hela ya Kimarekani, madola yani yamejaa. Unajua zile. Akaona sio kweli. Inabidi hapo apige simu wanaye. Unajua zile. Kwamba atatumia location, kuna mzigo wa kutosha waje. Unajua zile waje kumsaidia. Akasema hapa tukigawana hapa maisha yashafaulu. Safari inazidi kwenda. Washikaji wanaenda safari yao vizuri, wamefika, wamepaki ndinga, wameshuka. Hao wameshuka na safari yao kibishi, unajua wameondoka. Kwenye gari wamemwacha Muuni. Muuni akaona ndo muda ndo huo. Sukuma siti, inabidi aingie mbele, afungue milango, atembee na mzigo unapokuambia. Unajua. Basi kwamba kufika kwenye gari, akaangalia batani, akatoa loki pale vizuri. Unajua akafungua bodi nyuma kule, mradi akaokole mzigo madola ya mamilioni tuseme sijui kiasi gani hicho. Kwenye kufungua pembeni akamwona mshikaji, unajua akaona sio kweli, wewe mwamba, njoo nisaidie kushusha mzigo wangu hapa, unajua. Basi muuni akaona iana, si msaada tu. Kuangalia hivi akaona wenyewe hao wanakuja. Unajua. Akaona sio kweli. Inabidi ampekee yule mwamba yule. Tia vibao sana, tia vibao. Vipi vipi vipi? Huyu mwamba anataka kuiba hizi hela. Si unajua msaidie. Wauni wakaanza kumkanyagia na kukwambia mwamba huyo akaanza. Issue ipo kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Yeah guys, leo tunatengeneza chapati za kuku. Tunamwona mwamba ametia kuku wake kwenye blender na saga, na blender na nguvu kweli kweli yani. Mpaka kusaga mifupa, sambaratisha mifupa, nyama zote za kuku, sio mchongo yani. Mwamba bado yupo live, anaendelea kusaga nyama yake ya kuku, na kuku wa madoli huyu mwenye nyama laini. After then inaona imekuwa kama ujiuji tayari mzito yani. Anatia na ngano, inaona anatia vikorombwezo itoke chapati za kuku. Ushakula chapati za kuku wewe? After then anaendelea kutia mamilamila, mazaga mazaga, machumvi nini, mradi mambo yatoke yepte yepte, unajua. Vingine vinini hivi. Ila ndo anaendelea kutia vikorombwezo mpaka mafuta nayaona hapo. After then anakoroga, anachanganya, ndio tukaita ni kuchanganya, sio kukoroga. It means inabidi akande kati ya ndio naona anakanda kwamba mchanganyiko wa ile nyama ya kuku pamoja na ngano pamoja na chumvi, mamila, mafuta, wote vichanganyike. Sawa, tunasubiria mwendo unaendelea kukanda chapati. Nini tena? Ya mama katoa hapo, kaja kaweka kwenye sehemu iliyokuwa flat mradi aweze kukanda vizuri. Unaweza ukachukua hatua hizi na wewe uje kutoa chapati za kuku. Unaongeza mafuta kulainisha ngano. Na hii ngumi sio inakuwa na kazi gani? Mama bado anaendelea, naona inaanza kuwa laini kabisa. Ya, anaendelea kukanda ngano yake mradi atoe chapati kitu quality, kitu kizuri. Ya, naona anafunika na taulo. Sijui zinahusiana nini kati ya taulo na chapati za kuku. Tunaona imeumuka, ngano ishaumuka tayari. Ya, ishajikusanya sehemu moja, umeona ilivyokuwa laini hadi inajiachia yenyewe. Ya, anatuonyesha kwamba ni laini, ni ishakuwa laini. Sasa naona anakanda, amekanda kama batebate fulani, apakaza na mafuta. Naona hadi akichola ni kitu laini. After then naona kama akakatakata mistari huko anatia na ngano, anaikunja ile mistari kutengeneza kama kitu kinacho Wataalamu wa chapati wanajua, anaendelea kukanda. Akukanda zikuwa nyembamba, ana tena mafuta. Ila anavyoona kukanda zijakuwa nyembamba sana. After then ile chapati anaitia kwenye mafuta, tuone itavotoka. Nasubiria baada ya muda kidogo, naona chapati imekuwa tayari. Ya, chapati iko safi kabisa. Ya kwanza hii hapo, ya pili, tatu, ya nne na ya tano na kuendelea. Chapati ziko tayari kwa ajili ya mlo, na tutaonja hapa hapa chapati za nyama. Sio kweli. Sikutegemea kumbe inaweza sivunjike, nikajua bwana haivunjiki, ni kitu yani ni laini kabisa, iko soft kabisa. Ya, tunaona chapati za nyama zishakamilika. Pia ukiwa kama mfanyabiashara unaweza kutengeneza chapati kama hizi ukafanya biashara, ni amazing sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment katika channel yangu ya Chapa Thedon. Ciao.
Hawa kazi yao kuwatega wanyama. Wanyama sio aina gani hapa? Kama unawajua wanyama tuambie hapo chini kwenye comment. Yaani hawa kazi yao ni kuwatega. Kama hivyo wamefunga kamba kamba hizo unazoziona. Wanawekea na naona ni nyama hii. Wanawekea na nyama. Kwa hiyo mnyama anaanza kula. Umeona anasogea. Ataingia kwenye ule mtego ule. Huyu mnyama sijui jamii ya mamba naona hii. Kwa hiyo mnyama ataingia, umeona shingo yake hiyo imeingia kama kwenye kitanzi hicho. Hapo ndo anaingia vizuri kwenye mtego. Hawa washikaji sasa sijajua kama hawa wanyama akishachukua wanaenda kuwafanyia nini? Kuwauza au kuwapeleka kwenye maonyesho. Ila tunamwona mnyama bado anaendelea kula hiyo nyama aliyotegewa hapo. Na kamba zimefungwa vitanzi ni nyingi tunaziona, na juu pia kuna nyama. Na huyu mnyama kishavaa kama mbuzi, mfano wa mbuzi shingoni, kavaa yani kaingia kwenye kile kitanzi. Vile vile sifa huyu mnyama anaweza kummeza hata mbuzi usichokijua. Yaani hata mbuzi huyu mnyama anammeza. Sasa huyu mnyama sio tumuite jamii ya kenge, sijui anaitwaje. Na huyu na washikaji, nani wakubwa wa wanyama? Washikaji wanaenda kuwafanyia sijui nini. Ngoja tuone atafanikiwa kumkamata, maana mnyama ana nguvu vibaya. It means kwamba anaweza kuikata hata kamba yenyewe. Kwa maana umeona amefungwa, amechomekwa machuma chuma hayo. Na mnyama hapo anaonekana hayupo mmoja. Mnyama anaendelea kula. Mpaka umkamate kwanza, utambebea kwenye nini? Unaona shingo ilivyo, kamba ilivyoingia shingoni hiyo kabisa, isha tight vizuri. Na anavyozidi kusogea ile kamba inakuwa kama inazidi kujitight shingoni hapa. Mnyama akishakula kashiba, tunaona anaendelea kula. Unaona kamba inavyozidi kumkaba hiyo? Ya, yaani huo ni mtego wa kumkamatia. Kwa pale kujitoa kwa haraka haraka sio rahisi. Na mwingine huyu hapo tunamuona wapo wawili. Inaonekana ni wapo wengi sana hilo eneo. Ndio maana huyo mshikaji au washikaji au kundi la watu limeamua kuwatega hapo. Umeona mwingine huyo hapo huyo. Yule kashaingia kwenye kitanzi na huyu mwingine naona ndo anataka kuelekea kule kupata yale malisho ya nyama. Kwa sasa mtu mmoja hii kwa mtu mmoja kuwakamata wote sio kweli. Wana nguvu afu ni warefu hao. Anamkia kama unavyoona mrefu. Yaani hata mbuzi huyu kama chatu akimkamata mbuzi wanamla wanameza na shoti. Tunamuona bado anaendelea, inachukua process ndefu kumkamata. Naona anazidi kula mnyama. Muda huo kamba ipo shingoni. Je, mwamba atafanikiwa kumkamata kweli huyu? Naona tayari mnyama kashaingia kwenye mtego. Na mwamba alikwenda kumchukua tu. Tayari sana hiyo. Pia kazi hii ulipwe 200,000 ya kukamata viumbe kama hivi. Kama una roho ndogo huwezi ukafanikiwa. Ona mnyama kashatulia kwanza, kashashiba. Ya pili ile kamba ipo shingoni hapa ishamtaiti. Jamaa huyo tunamuona anaelekea mwenye aloweka mitego. Na anaonekana viumbe wanaogopa binadamu. Kama anataka kumshambulia hivi, tunaona kama anataka kumshambulia kiumbe, anakiangalia kimekaa vizuri kwenye mtego. Inahitaji ujasiri sana.
Anaenda kumfanyia nini huyu kiumbe? Amuona sasa kiumbe kama kinazuru hichi. Mimi mwenyewe nakiogopa kiogopa kama nakikanyaga hivi. Hem, tuone matokeo yake ni nini mwishowe. Naona ile kisha mtaiti mpaka anajiamini vile mwamba. Kaenda sijui na nini hizi anataka kumfuga au kufanya ya, amkamata mkia, amemnyanyua kama kenge, mfano wa kenge tunamuona. Anamnyanyua tena kiumbe hapo ana ujanja hapo. Kwa kama kitoweo kashakipata. Tayari. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, piga alama ya kusubscribe hapo. Huku tunaendelea, tupo kwenye mawindo. Tulia vizuri, tupo kwenye mawindo, tunaendelea kuwinda. Naona namfunga miguu sijui. Oya, inahitaji moyo sana. Mwamba bado yupo makini na kazi yake. Oh, come on, come on, come on. Naona kashamfunga miguu, kiumbe kwanza akamkamata. Na ile sijui ni nyama nini, anaweza kutuambia aloitega pale. Na huyu kiumbe anaitwa vipi? Naomba tusaidie kwenye comment hapo. Sijajua anaitwaje hawa aina ya kiumbe. Jamaa anazidi kumfunga vizuri kabisa. Hatari sana. Watu tuliozaliwa mjini vitu hatuvifahamu. Kama unamjua kiumbe na kwa utafiti wa haraka haraka, Tanzania hawa hawapo. Tanzania, Kenya, hizi nchi hizi za ukanda huu Afrika Mashariki sijui kama wapo. Na naona ni pembezoni ya maji, it means kwamba ni jamii ya mamba wanaishi kwenye maji. Asanteni sana, usisahau kusubscribe katika channel yangu kuendelea kupata vitu vikali kama hivi. Asante.
Imagine unakuwa unafuga hao mamba na unaona hao wengi hao chini maelfu ya vifaranga. Inabidi hao mamba kila siku inabidi walishe vifaranga karibia laki ngapi sijui, unaona wingi wa vifaranga waliojaa. Je, ungopo wewe mfanyabiashara wa hiyo kazi ungeweza? Na huyo inasadikika anafuga for fun tu, sio kwamba labda anauza au na nini, amna. Yani kama unavyofuga kuku kwa furaha yako, labda maybe utakula, ila yeye atakula hali. Je, ungeweza? Tuambie kwenye comment kuingia gharama hizo. Kila mtu anatamani kuishi maisha mazuri. Moja ya ndoto ya mtu yeyote ni kuishi maisha mazuri ambayo ya kuvutia, eneo la kuvutia. Angalia huyu binti, ni sehemu yake tu ya kuenjoy. Check view nzuri, sehemu ya kulala pazuri, bahari, yani taswira ya bahari, kitanda kizuri kama unavyoona. Oya, hii ni ndoto ya kila kijana, kila mpambanaji anafikie vitu kama hivi. Unaishi maisha mazuri, unajua pa kulala pazuri. Au imagine una mpenzi wako anakutoa out kama hii hapa hii. Ukafly, ukaenjoy viwanja kama hichi. Upo katikati ya bahari, maji ya size nini, si unajua zile. Oya, vijana tupambaneni sana yani. Hii ni ndoto ya kila mtu anatamani kuishi hivi, si unajua? Yaani chawi maokoto tu. Kuna mtu anaweza kukwambia vijana wana tamaa, tamaa zimewakalia. Hakuna. Umaskini sio sifa. Oya, umaskini sio sifa, umaskini haumpendezi mtu yoyote. Ila cha msingi tupambane vijana, tuishi maisha kama ni, yani ndoto kila mtu. Hata ukija papa imetokea umefariki leo, kuna life fulani umeishi la future. Nini future kila mtu, asimuogope mtu. Umaskini sio sifa. Ukatae umaskini kwa herufi kubwa. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.